Hivi dada, tukilia kwenye sufuria ushibi?
Unashiba we, unashiba kabisa, unashiba.
Eh? Basi tule sasa.
Ha? Hatujaomba. Hatujaomba basi.
Wewe tule tu.
Tuombe mama, tuombe. Unajua faida ya kuombea chakula kabla hujala, sawa? Unavyopika chakula hiki kunaweza kuwa na vichafu ambavyo vinaweza vikadhuru mwili wako. Kazi ya maombi ni ili vikiwepo Mungu aweze kuviondoa visikudhuru. Lakini pia unaweza kukuta unavyopika chakula hiki maji umechota kwenye mabomba huko, hujui nini kinaweza kuwemo, yale madawa madawa yale, shida zinaweza ili, umeelewa?
Basi tuombe, omba kidogo tu. Basi mimi na njaa.
Niombe haraka. Sasa usiharakishe sasa, kwa maombi hayana haraka.
Aya, omba kidogo tu sasa tule. Mimi maana na njaa.
Aya, sawa basi naomba. Mungu wa rehema, Mungu wa pendo, chakula kinakiweka mikononi mwako, kibariki, kitakasa na ukiponye. Mtu yeyote Bwana atakayeshiriki chakula hiki, na huyu mdogo wangu anayeshiriki chakula hiki, baada ya kushiba hapa Bwana, akafikiria kwenda kutenda mema, asifikirie kwenda kwenye uzinzi baada ya chakula hiki, asifikirie kwenda kwenye uongo, asifikirie kwenda kwenye umalaya na tabia zingine mbaya.
Eh?
Kwa jina lako Bwana, msaidie tena, umbariki, umbadilishe kupitia chakula hiki baada ya kushiba tu.
Wewe. We. Mbona umetosha basi tule.
Ha.
Sasa maombi mbona ananilenga mimi?
Mimi naombea chakula, wewe unasema.
Umeombaje chakula niongea mimi nasema uzinzi, umalaya nini tena?
Sasa mimi najua hivi, baada ya kushiba unatakiwa ukafanye vizuri jambo ambalo litaleta faida kwako na faida kwa mwingine.
Maombi yako yamenilenga mimi, nasema uzinzi, umalaya. Nimesema basi ombea chakula tule. Unaomba muda mrefu unanisema na mimi.
Kwani mimi nimekusema kwa lipi?
Umenisema umalaya, uzinzi nini?
Nimeomba nikasema hivi, Mungu wa rehema na Mungu wa pendo, bariki chakula hiki na ukitakase na ukiponye. Atakaye shiriki chakula hiki hata kama ni mdogo wangu, baada ya kushiba asifikirie kwenda kwenye umalaya, asiende kudanganya.
Ah, sio nzuri.
Nimesema baada ya kushiba akafikiria kwenda kutenda mema. Kwa hiyo tukishiba hapo unaweza ukaenda kufanya mambo ambayo yanaweza yasiwe mazuri kwa Mungu. Yaani baada ya kushiba ufanye mambo ambayo yatakupendeza wewe, hataleta madhara kwako na pia hataleta madhara kwa mwingine. Ndio kazi ya maombi, ndio kwa naomba. Ndio umechukia?
Mimi umenikwaza kwa kweli.
Kwa hiyo ulitaka niombeje labda au ulitaka
Umenikwaza. Ungeomba Mungu bariki chakula basi.
basi?
Eh, sasa umeomba umbariki mara mbariki umsaidia malaya aache uzinzi nini sasa ndo nini?
Mungu. Ha, kumbe mdogo wangu na wewe una hizo tabia?
Ah, basi
Au wewe ndo wale wanaosema kwenye dunia hii hauwezi kuwa mtakatifu?
eh.
He? Kwa ndio maana umechukia?
Yaani dada, umenikwaza sana. Sasa unaomba mara uzinzi nini kweli?
Mimi najua hivi, mdogo wangu, naomba unielewe. Lengo langu sio baya. Mimi sitaki kukushambulia. Na kwenye maombi yangu mimi ninavyoomba nilikuwa naombea chakula ili tukimaliza kula chakula hiki kitusukume kufanya mambo mema.
Ndo wanaombaga hivyo?
Ndio naombaga hivi, yani kwamba baada ya kula chakula hiki kikatusukume kwenda kutenda mema, na ndio maana nimekukaribisha nikasema tule tu vizuri, na sio ukimaliza kula ukafikiria kwenda kudanganya na kuwauzuru na kuwaumiza watu na kufanya vitu ambavyo vitaleta madhara kwako na madhara kwa wengine. Umenielewa?
Sawa dada.
Ehe, basi.